Yes, karibu sana tena kwa mara nyingine mwanafamilia wa Clouds TV, Clouds 360. Ni asubuhi nzuri sana yenye baraka tele. Tumetoka kuzungumza hapa mimi na Sam Nathaniel Sasali, mshikaji wangu wa nguvu kabisa, na sasa ni mimi James Torpa. In case kama ndio unaniona kwa mara ya kwanza, na jaribu kuwashumu hivyo, lakini nipo na mwenzangu Sam Nathaniel Sasali. Sasa tuna ugeni ambao kimsingi ni ugeni mzito na muhimu sana, kwa sababu nasema muhimu sana kwa namna ambavyo tumekuwa tukitarajia usafiri wa uhakika na wa kutumainiwa kuelekea maeneo tofauti tofauti, kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza, kutoka Mwanza kwenda maeneo mikoa tofauti, pengine na nje ya mikoa. Na mara nyingi usafiri ambao ni wa haraka na salama zaidi ni usafiri kupitia njia ya anga. Tunafahamu kwamba ni ndege. Sasa unapozungumzia ndege unazungumzia shirika la ndege la taifa kwanza ATCL, ambapo ukizungumzia hapo unakutana na wadau wengi ambao wamepewa nafasi ya kuweka matofali ama kulijenga vizuri shirika hilo kwa manufaa ya shirika hilo, lakini pia taifa hili la Tanzania, taifa ambalo kimsingi ni nchi yetu sisi wa Tanzania ya asali na maziwa. Sasa basi, miongoni mwa matofali muhimu sana pale ATCL kwa sasa ni ndugu yetu, kaka yetu, mzee wetu Mhandisi Peter Ulanga, mkurugenzi mkuu ATCL. Tupo naye hapa. Ni miongoni mwa watu ambao kwa muda mchache ambao wameingia, lakini tayari unaona kuna baadhi ya vitu vinakwenda, wanasema fast forward, vinaenda mbio, vinaenda haraka sana. Karibu sana kwenye studio ya Clouds 360 mheshimiwa.
Asante sana kwa kunipa fursa hii ya kuja kuongea na ninyi na kwa namna moja au nyingine kuwafikia wananchi na kuweza kulizungumzia kidogo kampuni yetu ya ndege Tanzania. Asante sana.
Sawa sawa. Mmetuletea nini kutoka ATCL? Kwa miaka imekuwa ni shirika ama kampuni ambalo tegemezi sana na siku hadi siku limekuwa likifanya vizuri, lakini kwa hivi karibuni tunaona vitu vipya vimeingia, vya ujana pale, kuanzia wahudumu wenyewe, mikakati, mipango, sasa hakuna zile lawama za hapa na pale za kuchelewa na vitu kama hivyo. Ulipoingia kwanza kwa mara ya kwanza, ulisema mimi pamoja na kampuni yenyewe au taasisi kuwa na vision, mimi nataka niguse wapi na wapi na wapi. Karibu sana.
Asante sana. Nadhani umeniuliza swali refu sana, nitajaribu kuangalia jinsi gani ninavyoweza kulijibu. Mimi nimeingia kampuni ya ndege Tanzania mwaka jana 2024 mwezi Novemba, na namshukuru sana Mheshimiwa Rais aliponiteua kuingia katika kampuni ya ndege Tanzania. Ilikuwa ni fursa ya kwangu mimi ya kuweza kuihudumia nchi na kuweza kutumika katika serikali ya awamu ya sita. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini kitu kikubwa ambacho kilijitokeza, watu wote ambao walinipongeza kuhusiana na uteuzi wangu waliandika na message moja, hebu jaribu kuimprove jambo la uchelewaji na cancellation. Kwa hiyo ilikuwa ni uchelewaji na cancellation ndio ambalo watu wote, hakuna hata mwingine aliyezungumza jambo jingine.
Mimi nilikuwa nakusubiria hapo kakaangu.
Kwa hiyo nilipofika nikakaa kikao cha kwanza cha management, nikawaambia hilo hilo kwamba jamani, nina message hizi zote hapa zinazungumzia jambo moja la uchelewaji na cancellation.
Cancellation.
Na kwa kawaida katika tatizo kama hilo huwezi ukaliona kwa sura moja, inabidi uanze kuangalia ni nini kilichokuwa kinatokea. Kwa hiyo matatizo mengine yalikuwa ni ya ndani, lakini mengi yalikuwa ni ya nje, ambayo yalikuwa ni nje ya taasisi kama kampuni. Kwa hiyo nilipoingia mwezi Novemba, jambo moja ambalo tuliliokuta ni kwamba tulikuwa na ndege kadhaa ambazo zilikuwa hazifanyi kazi, na hilo lilitokana na athari za kidunia za kutokuwepo vifaa au vipuri vya matengenezo ya ndege.
Okay. Oh.
Kwa hiyo kuna upungufu ambao upo kwa ndege zote, sio tu za aina moja, wa engine na aina nyingine ya vipuri. Kwa nikasema sasa, kwa sababu kuna upungufu duniani, ni vizuri sisi kama kampuni tuwe na specific focus ya kila siku kuongea na suppliers. Kwamba supplier bana, tuna pati yetu hii hapa na nini. Ukitegemea kwamba ukiweka order atakuletea, kwenye shortage watamtafuta yule mwenye kupiga kelele sana.
Sure.
Kwa hiyo tulipoanza hiyo kampeni mwezi Novemba, ilipofika by mwezi January Tukawa tumepunguza ndege ambazo zilikuwa chini, tukabakiza ndege tatu tu. Kufika mwezi March tukawa tumebakiza more or less ndege moja ambayo iko chini mpaka sasa hivi, ambayo tunatarajia mwezi wa 8 itarudi angani. Sasa jambo hilo inabidi tuliangalie katika muktadha mmoja kwamba ukishakuwa na ndege za kutosha, uwezo wako wa kutengeneza ratiba schedule ikawa ya kuaminika ukaongezeka. Kwa hiyo tukaanza sasa kuhakikisha tuna grow, tunatengeneza schedule ambayo inaaminika, na tukasema tusiwaambie wananchi kwamba sasa hivi on time performance ime improve. Tukaanza sasa kupata feedback kutoka kwa wananchi kwamba sasa hivi tunaona mnawahi, sasa hivi mbona kama mnaondoka baada ya muda. Na zikaanza kufika mwezi wa 4 nakumbuka nikaanza kupokea message za kwamba bwana nimeachwa na ndege, sio za ndege imechelewa masaa 6 au imekuwa cancelled.
Watu tunaweza kuchelewa.
Sasa naambia bwana nimeanza kuachwa na ndege, lakini wameadapt na sasa hivi tuko vizuri. Kwa hata likitokea ukiona tatizo, labda kuna disruption, labda kuna tatizo, labda kuna matengenezo yanahitajika, na tunajitahidi kama taasisi tusirushe ndege bila kuzingatia usalama. Kwa hiyo kama kuna tatizo tutaiweka ndege chini, tutaitengeneza, tutairusha. Kwa hiyo hiyo ndio imekuwa approach yetu toka nilipofika. Kwa hiyo siwezi kuita kama ilikuwa ni vision, kwa sababu vision ilikuwepo ya kampuni, lakini niliweza kutafsiri matarajio ya Watanzania kwa kupitia zile message wale waliokuwa wananitumia.
No.
Nikasema hili nadhani ni pain point kubwa, na feedback imeanza kuja na tumeiona katika nyanja mbili. Moja ni watu kusema, lakini la pili ni idadi ya abiria kuongezeka kutoka wale ambao tulikuwa tunawasafirisha kabla mpaka sasa hivi, ambayo imeendelea kuongezeka. Sasa hivi wiki kwa wiki tunasafirisha abiria wengi kuliko namba ya abiria ambao tulishawahi kusafirisha miaka yote ya nyuma huko, wiki kwa wiki.
Unajua injinia, moja kati ya zamani ndege ilikuwa ni sehemu za anasa, yaani ukisema tunapanda ndege, kwani mabasi hamna au nini? Lakini umuhimu ndo unaonyesha kile kitu kwamba ni muhimu. ATCL umuhimu wake uko wapi? Kwa sababu inawezekana si tukawa tunaangalia katika engo moja tu ya transportation, kumbe kuna trickle down effects ya umuhimu wake. Umuhimu uko wapi?
ATCL ni taasisi muhimu sana, ni kampuni muhimu sana sana, na hili naomba niliangalie katika nyanja kama tatu. Nyanja ya kwanza ni hiyo uliozungumza, ni usafirishaji. Kampuni ya ndege Tanzania, mi nawaambiaga ofisini kwamba ni kampuni ya logistics. It's a logistics company. Kazi yake ni kusafirisha abiria na mizigo.
Abiria na mizigo.
Hiyo ndio kazi yetu. Kazi yetu ni kusafirisha abiria na mizigo. Lakini tunachokiuza kwa watu ni experience. Experience kwa vipi? Mtu anaweza akatoka Mwanza asubuhi, ndege inaondoka labda saa 3 Mwanza, akafika Dar es Salaam saa 4 na dakika chache, akafanya shughuli zake na akaondoka na ndege ya usiku, akarudi Mwanza na siku ikawa imepita. Na likewise mtu anayetoka Dar es Salaam kwenda kwa. Hiyo that's the experience ambayo sisi tunaiuza. Mchango wa experience hiyo, uwezo wa watu kusafiri katika point moja kwenda nyingine, ni jambo ambalo ATCL tumelibeba kama dhana yetu au dhima yetu ya kuexist, our reason to exist.
Just.
Tunawapa vipi watu hiyo experience? Da Mwanza, da mji ukiwa mji mkubwa kuliko wote, Mwanza ukiwa mji wa pili kwa ukubwa Tanzania, tumeweza kuwaunganisha watu, na ni katika one of the busiest route toka mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka watu wanasafiri. Ukitaka kuiangalia nje ya kutokuwa na ATCL kama ulivyozungumza, ni safari ya gari ya kilomita 1200. Kuna hatari za kupita barabarani na nini na uchovu na kadhalika, lakini ndege inakupa hiyo experience. Kwa hilo ni la kwanza, lakini la pili, shirika letu linatoa sura, linajenga taswira ya nchi. Tunaitwa national carrier, kwamba tunabeba bendera ya nchi kama wawakilishi wa nchi. Tunavosafirisha abiria wa kutoka nje ya nchi kuja Tanzania na wanaotoka Tanzania kwenda nje, tunabeba sura. Kwa hiyo ni lazima sisi tujiweke katika namna ambapo sio watu wa kuangaliwa kirahisi, na tunabeba national flag. Na naomba nizungumzie kwamba la tatu ambalo tumeanza kulifanya ni kuunganisha kimataifa nchi. Tumeanza ku grow a group ya passengers, wanaita transit passengers, international transit. Tulipofungua safari ya Kinshasa, zaidi ya 80% ya abiria wanaotoka Kinshasa hawaji Dar es Salaam.
Wanapita Dar es Salaam kwenda katika destinations nyingine tunazoenda kama Nairobi, South Africa, Dubai, Mumbai na China.
Okay. Okay. Okay.
Yes.
Okay.
Hiyo idadi imeanza kuongezeka kwa siku. Sasa hivi tunasafirisha idadi ya abiria wa mtindo huo kama 300.
Okay. Kwa siku.
Yes, kwa siku. Kwa hiyo kwa mwezi umefika kama 9,000 na inaendelea kuongezeka, na naamini tukienda kwenye kituo kipya cha Lagos idadi ya transit passengers nayo itaendelea kuongezeka. Implication yake ni nini kama kampuni? Hiyo ni hela za kigeni. Umuhimu mwingine sasa, tunakuwa ni wa contributors wa foreign exchange kwa uchumi wa Tanzania. Ile hela inapoingia ni hela ya kigeni wanaotulipa, tunaileta katika uchumi wa Tanzania, inasaidia kwenye mambo mengine ambayo tunaweza kuyafanya kama nchi.
Engo ya tourism ikoje?
Very important. Nilikuwa sijaizungumza kiukweli, nitaizungumza kwanza kwa kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya ya Royal Tour. Mwaka huu tunaangalia performance ya utalii mwaka huu. Kwa kawaida season ya utalii inaanza mwanzoni mwa mwezi Juni, ikifika katikati ya mwezi wa 8 idadi ya watalii inaanza kupungua. Na sisi tunaionaje? Kuna ruti ambayo ni ya watalii ni Arusha Zanzibar na Kilimanjaro Zanzibar.
Okay.
Na nyingine ni Zanzibar Dar es Salaam wakiwa wanaondoka. Sasa mwaka huu kwa kuangalia bookings tulizonazo mpaka mwezi wa 10, season yetu ya utalii itafika mpaka mwisho wa mwezi Septemba.
Okay.
We still have busy routes mpaka mwisho wa mwezi Septemba.
Roots.
Sasa nitakwambia kwamba kwa booking zote zinazofanyika katika network nzima ya Tanzania kwenye vituo vyote tunavyoenda zaidi ya 27, 10% ya bookings zetu ni Arusha Zanzibar, ambayo ni ya pili kwa ukubwa kutoka Zanzibar Dar es Salaam.
Okay.
Kwa hiyo mwaka huu kwa utalii tuko vizuri sana na tuko vizuri, na tukiweza kusustain hivi na mwakani na kadhalika, naamini yale maono ya kufikisha kwamba utalii uwe ni one of the biggest contributors yatafikiwa.
Bumwe.
Na sisi kama Air Tanzania tulipoanza kuiona hiyo trend ya utalii, what we did, tuliongeza routes. Kwa hiyo Arusha tulikuwa na flight moja, sasa hivi ziko tatu.
Okay.
Kilimanjaro tulikuwa na moja, mbili, sasa hivi ziko tatu, na zina push a lot of traffic ya watalii kutoka Kilimanjaro na Arusha kwenda Zanzibar. Na soko la kule ni Kilimanjaro ni watu labda wanaotoka mlimani na watu wanaotoka katika hizi mbuga za kule kama wamefly kutoka Serengeti. Alafu Arusha ni hao wanaotoka upande wa Karatu, Tarangire, Manyara, wanapandia Arusha kwenda Zanzibar. Utalii wa kule mara nyingi unaanza Kilimanjaro, unaangalia wanyama, unaenda beach, alafu unaondoka. Asante sana.
Sawa sawa. Ni mambo ya msingi sana umeyazungumza. Na serikali ina complement vipi sasa kwa upande wa kuhakikisha hayo ambayo unayazungumza yanakuwa multiply? Mchango wao ni mkubwa kiasi gani?
Serikali wana mchango mkubwa sana katika kazi zote tunazozifanya kama Air Tanzania. Na hiyo naishukuru sana serikali ya awamu ya sita, imefanya kazi kubwa sana kwenye kuhakikisha kwamba Air Tanzania inakuwa. Kwa hiyo kuna michango aina mbili. Kuna directly kwenye uwekezaji ambayo ni ununuzi wa ndege. Katika kutoka awamu ya sita tumeweza kununua ndege 7, moja ya mizigo na 6 za abiria ambazo zimetusaidia sana kutuongezea uwezo wetu.
Okay.
Lakini kuna uwekezaji mwingine ambao unafanyika ambao directly unatusaidia sisi lakini hauji kwetu, nao ni wa viwanja vipya.
Okay.
Hapa tunavyoongea tuna viwanja vipya ambavyo vinatarajiwa kukamilika hivi karibuni: Musoma, Shinyanga, Sumbawanga. Manake kwa kufanya hivyo sisi tutaweza kwenda katika maeneo hayo, na ni mipango yetu. Na kikubwa nimekisahau kuliko vyote ni kiwanja kikubwa cha Msalato ambacho kitafanya tuweze kutua na ndege kubwa Msalato na tuweze kuwa na usafiri wa kimataifa kutokea katika uwanja wa Msalato.
Msalato.
Kwa hiyo tunaishukuru sana sana serikali na kuweka mazingira ya wezeshi ya watu kuweza kusafiri kuja Tanzania. Wakija Tanzania, sisi ni msafirishaji wa anga namba 1 hapa Tanzania. Kwa hiyo inatusaidia katika hilo. Kwa hiyo mchango wa serikali ni mkubwa sana, na kiukweli tunaishukuru sana serikali. Mazingira yetu ya kazi tunavyoenda ni mazuri, na tunaamini kabisa kuna mipango kama ambavyo mlimsikia Mheshimiwa Rais ya kutuongezea ndege, na kwa zikiongezeka tutaendelea kuzipeleka katika maeneo mbalimbali ndani ya nchi kama nilivyokushazungumza, na nje ya nchi, kuendelea kuiconnect Tanzania na na destination nyingine, na kuwa ni sehemu ya kuiconnect Afrika kwa sisi Dar es Salaam kuwa hub kama ambavyo nimezungumzia kwa wale wa international transit passengers.
Wakati tunaongea hapa kuna kitu kimenifikirisha hapa. Jana tumezindua Kwala. Na akili zetu sisi wote hapa tunaanza treni kupeleka mizigo Kwala. Lakini kwenye plani kuna ndege ya cargo nadhani itaongezeka. Na tunayo kabisa hapa. Hivi hatuna uhusiano na sisi na Kwala, yani ATCL na Kwala hatukwali somewhere hapo.
Kiukweli tuna uhusiano mkubwa sana. Actually huwa ni tukiongea na viongozi wa Wizara ya Uchukuzi, namshukuru sana katibu mkuu wetu Profesa Kahyarara, ana concept inaitwa multimodal. Sisi wote tuko katika sekta ya uchukuzi, treni ambayo ndio usafiri wa reli, sisi wa usafiri wa anga, bandari kwenye usafiri wa maji. Wote sisi tuko katika sekta moja. Multimodal inafanyaje kazi? Kuna baadhi ya mizigo itapita bandarini kwenda kwenye dry port ya Kwala. Kuna baadhi ya mizigo itakuja na ndege kutoka kwenye airport itaenda kwenye dry port ya Kwala.
Okay.
Kuna baadhi ya mizigo itapitia kwa barabara itaenda kwenye dry port ya Kwala. Kwa hiyo kwetu sisi Kwala tunapaona kama ni sehemu ya very strategic, na hata kwenye shughuli za jana tulishiriki.
Okay.
Tunaweza kuwa hatukuonekana mbele, lakini sisi interest ya development ya Kwala ni ya kwetu. Viwanda vitakavyojengwa pale, kuna baadhi ya vipuri vyake vitahitaji kuja kwa ndege, tutaleta kwa cargo. Kuna baadhi ya vipuri vitahitaji kuja kwa meli, vitaletwa kwa meli, vingine vitaenda kwa barabara. Kwa hiyo Kwala ni sehemu kabisa kubwa ya sisi kwenda nini. Mimi I would say if it was my wish, hata pale pembeni tungeweza kuweka na kakiwanja ka ndege
Cha pale pale ile rahisi.
pale tuwe tunashuka Kwala moja kwa moja. Lakini kiukweli ni sehemu kabisa ya sisi tunaiona logistics hub ya Kwala itatusaidia sisi kuweza kuongeza biashara yetu, kwa sababu tunaweza tukatoa mzigo tukaweka kwenye SGR ukafika Kwala haraka kwa within a day. Ukitoka kwenye airport mpaka Kwala ni masaa tu mawili matatu utakuwa ushafika.
Okay.
Ndio.
Sawa, nimefuatilia kidogo Ethiopia, nimegundua ni miongoni mwa mataifa ambayo ndege kwao ni jambo muhimu kwelikweli kwenye uchumi. Ina push sana pato la taifa, lakini pia South Africa na baadhi ya mataifa mengine mengine kidogo. Mtazamo huo kwa hapa kwetu, tuna vitu vingi, tuna sekta nyingi, lakini kuna siku itafika ndege itakuwa pengine ni miongoni mwa sekta ambayo inaingiza fedha nyingi kweli kweli kama ambavyo wamefanya wenzetu.
Inawezekana na kama ukitufuatilia kama ATCL tuna masoko makubwa ya aina mbili. Kuna soko la ndani ambalo ni kuunganisha mikoa mbalimbali, kuweza kuwafanya Watanzania wasafiri kutoka katika point moja kwenda nyingine. Alafu tuna soko la nje tunapoweza kumchukua mtu Ndola au Lubumbashi kumpeleka Mumbai, tunapoweza kumtoa mtu Dubai kumpeleka South Africa na kadhalika na kadhalika. Sasa hivi footprint yetu au maeneo tuliyofikia vizuri, tumefikia zaidi upande wa kusini mwa Afrika na hapa kwetu Afrika Mashariki na Asia, ambayo upande wa Asia huko tumefika Dubai, China na India. Lakini mwaka huu tuna push ya kwenda Afrika Magharibi.
Okay.
Kwa hiyo mwezi unaokuja tutaanza Lagos, lakini tukitoka Lagos tutaenda Accra, Ghana, tutatoka hapo tutaenda Abidjan, tutatoka hapo kwenda Dakar. Inamaanisha nini? Tukiweza kusafirisha abiria na mizigo katika hayo maeneo wakapita Tanzania kwenda maeneo mbalimbali, hiyo ni pato linaloingia. Ethiopian, sehemu kubwa ambayo tunamfahamu kampuni kama Ethiopia hata Kenya Airways, ni uwezo wao wa kufanya hiyo international transit passengers. Unaweza ukamchukua mtu nchi moja kumpeleka nchi nyingine, lakini ile pato linabakia kwenye nchi yenu. Kwa hiyo na sisi kama ATCL, uwekezaji uliofanywa na serikali kwa ndege ambazo tulizonazo unatusaidia sasa kuweza sasa kupeleka ndege katika maeneo hayo kupata abiria, watatupa fedha na sisi tutakuwa tuna contribute kwenye pato la taifa. Katika kipindi cha miaka kama mitatu iliyopita, uwezo wetu wa kuingiza fedha za kigeni, yani dollars, US dollars, tumezidi $400 million. Kwa hiyo tuko significant, na kwa mwaka ni zaidi ya 130 million dollars. Kwa hiyo tunaenda na tutaendelea kukua kwa support kubwa ya serikali kwenye uwekezaji unaofanyika kwenye kampuni yetu, Tutafika mahali na tutakuwa tunawekwa katika moja ya foreign exchange earners wa nchi labda namba ngapi hapa. Sasa hivi tuko kwenye top 10, tuko somewhere pale, lakini tutaendelea kuongeza nafasi yetu. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunaamini kampuni ina uwezo wa kuwa katika mshiriki mkubwa kabisa wa nguzo za uchumi wa Tanzania. Asante.
Unaweza kuwa na figa hapo engineer za mapato, kwa maana tunaongezeka. Kwa sababu unajua kuna wakati mwingine tulivyokuwa tukikaa tukisema kwa maana kwamba bwana ndege tatu zilikuwa ziko chini, lakini ngapi, lakini pengine kuna mapato ambayo kulikuwa tuna kipato kufika labda bilioni 10 na ngapi, bilioni ngapi, tumetoka wapi, tuko wapi, namba inaongezeka kutokana na uwekezaji unaofanywa na serikali, unatali na upande wa pili.
Ni kweli namba inaongezeka sana. Kiukweli kampuni toka imeanza ufufuaji ilikuwa less, mapato yetu ni pungufu ya bilioni 100 huko. Sasa hivi imeshazidi bilioni 700 na kuendelea.
Okay.
Kwa hiyo sio tu imeongezeka labda kwa asilimia 10-20, lakini multiples of nani. Na mwaka huu tunaendelea uboreshaji ambao unaendelea kama nilivyozungumza wa kuhakikisha kwamba tunajipanga vizuri na hii season ya utalii, na tunajipanga vizuri zaidi mwisho wa mwaka. Watanzania wanasafiri sana, tunataka mwaka huu tuwe na good experience kwamba watu, kila mtu anayetaka kusafiri, tiketi ziwepo, ndege ziwepo, na nini. Tunaamini tutafikia mapato, if all goes well, mwaka huu wa fedha 25/26 tutazidi trilioni 1.
Engineer, kila ripoti ya CAG ikitokaga ATCL tumepata hasara, lakini tunaongezeka, na wanasema hili mapato kweli yanaongezeka, sio kama ifanyika ATCL haionyeshi neema, ina neema.